Tukakuja juu. Hawa hawa wametuma watu ya Azimio to try to destroy the future of our leader Kimani Ichung'wah katika area hii. Ningetaka kuambia hao viongozi wa Azimio wawachane na sisi na waachane na viongozi hapa ya Mlima Kenya. Nimeona wanataka kuingilia kiongozi wetu Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro. Mimi wamenizoea na mimi hakuna pahali wanaweza kunipeleka. Mimi am not even there. And if they want to know who we are, waulize Uhuru Kenyatta, anatujua vizuri. Anatujua. They tried to fight us when he was president, it was not possible. I don't know how you can fight us when you're out of government. I want to say, ningetaka kuambia hao watu ya Azimio that munatumiwa kupigana na viongozi wa Mount Kenya. The previous administration under Uhuru Kenyatta destroyed all leaders from this region. The outgoing president did not want any single leader to emerge in this region. Kiongozi alikuwa akitoa kichwa, wanagonga. Sasa naona wameambia watu ya Azimio ati wampige huyu Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah is a leader in this region who is respected, who has a good brain and focus, and who has a future for this region. And vile walishindwa kutupiga saa hiyo, Mungu akatusaidia tukakuja juu. Hawa hawa wametuma watu ya Azimio to try to destroy the future of our leader Kimani Ichung'wah katika area hii. Ndugu yangu mdogo Kimani Ichung'wah, asante sana. Mumekubali mchukue hii jukumu ya kung'ang'ana na hiyo mzee kutoka kwangu, mimi nikae na rais tusukume maendeleo. Sasa wewe Kimani Ichung'wah na Ndindi na wale wengine akina Aramat Tongoyo, ile group yetu ilimalizana na Azimio na ikamalizana na system na deep state, hakuna pahali imeenda. Sasa under the chairmanship of Kimani Ichung'wah, hiyo team uamushe haraka. Hiyo mzee sasa muanze kupelekana na yeye hapa kwa hapa, karibu hapa, bamba tu bamba, si ndio? Alafu rais na mimi na Honorable Musalia na Soipan na wengine tuende kwa kazi ya maendeleo. Ndio huyu mzee mkae yeye hapo bamba tu bamba, msimkubalie kwa sababu anataka mambo ya handshake. Alisumbua baba yake, alisumbua baba ya Uhuru, si ndio?
A few moments later.
Hiyo story inaambatana na vile rais amepitia mambo mengi, amepata uchumi that is a wreck, like that shipwreck, but just as it was about to now settle down and start warming Kenyans, nyoka anakuja anajifungilia kwa mkono, anamrudisha nyuma. Rais, unajua wewe umeitwa majina mengi, sitaki nirudie yengine hapa isisemekane ni mimi nimekubatiza, lakini kutoka Zakayo umeitwa na ukakubali in order to get us to the shore safely. Pia rais, unajua hivi majuzi, just like our bishop has told us, even from fellow countrymen and even people in your team that you work with, you have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you're the dog owner. But I want to tell you, Your Excellency, take heart. Haya mambo yote, yale majina yote utaitwa, yale matusi yote utatukanwa, just get this country to the shore safely, because if you trust in God and the Lord that has gotten you to where you are and gotten our country to where we are will deliver this country and get us to shore safely, and we'll be a safe and prosperous nation. Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do, to deliver our country safely to the shore.
Mtu tu mmoja.